Kimekuwa kama kitu fulani hivi ambacho ukiwa peke yako ukikifikiria sana lazima uogope, yaani lazima utishike, lakini unapokaa katika wengi hicho kitu kinafanya usikie raha kabisa katika masikio yako. Je, ni kitu gani hicho? Baki nami. Miongoni mwa jadi za Waswahili wa mwambao wa Afrika Mashariki ni imani ya kuwepo kwa majini, mapepo pamoja na mashetani, vibwengo, bila kusahau mambo ya mizimu. Neno majini ni katika wingi, lakini katika umoja linajulikana kama jini. Jini au majini ni neno la Kiswahili ambalo lilitokana na neno la Kiarabu lilijulikanalo kama aljin. Kwa mujibu wa Bakiza mwaka 2010, hao walisema kwamba jini ni kiumbe zahania na aliyeweza kuumbwa kwa moto. Je, watu wengine wanasema nini kuhusiana na jini ama majini? Wengi wanaamini kwamba jini ni kiumbe ambaye huishi katika mazingira yoyote yale atakayo. Pia ni kiumbe ambaye ana uwezo wa kufanya mambo tofauti tofauti ambayo mambo hayo binadamu ni vigumu kwake kuweza kuyafanya. Tukibaki hapo hapo, inasemekana kwamba jini au majini wana uwezo wa kubadilika badilika katika muonekano wowote ule wa upendao katika muda fulani na muda fulani, yani anabadilika kulingana na yeye anataka aweje kwa wakati aupendao yeye. Na hii ndio inapelekea vijana wengi kukwambia, ebana, nimekutana na jini mmoja mrembo hatari. Lakini jini huyo huyo akija akimtokea katika muda na wasaa mwingine, anaweza akaja kama mzee fulani hivi wa miaka 1900 na isiyohesabika. Lakini asili ya imani hiyo iliyojulikana kwamba majini walikuwepo, ilikuwepo huko Uarabuni kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa asilimia kubwa wenye imani ya uwepo wa majini wanasema ni viumbe wasioweza kuonekana, hivyo ni vigumu kupata uthibitisho wa moja kwa moja kuhusiana na viumbe hao. Kadri ya imani hiyo ya majini, waliumbwa na Mwenyezi Mungu kwa kutumia moto na wakiwa na jinsia mbili. Walikuwepo tangu Adamu kuumbwa hata enzi za Yesu majini walikuwepo. Mpaka alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado majini walikuwepo na waliendelea kutawala katika ulimwengu huu. Katika dini ya Kiislamu huamini kuwa kuna majini wazuri na majini wabaya, kwa maana ya madhara yao katika maisha ya mwanadamu na baadhi ya Waislamu. Pengine wasiofuata misingi sahihi ya Uislamu, hawa huhesabika kama wana majini wabaya. Hii ni kutokana na watu hawa hufuga majini hao katika nyumba zao au miili yao na kuwafanya viumbe hao kama wasaidizi au walinzi wa maisha yao, kwa wale ambao huamini ni majini wazuri. Lakini wengine hutumia pia majini waitwao wabaya kuharibu na kutesa maisha ya watu wengine kwa kuwatuma waingie miilini na kuleta magonjwa, kuharibu kazi au biashara ya mtu na hata familia. Mfano leo hii katika shule zetu tunaona baada ya kipindi fulani unasikia, oh, Amina kadondoka jini, nani kadondoka shetani, nani kadondoka nini, nani kadondoka nini. Pia hata wasio na dini na baadhi ya Wakristo hutumia majini kuponya wagonjwa na vile na kufanya miujiza mbalimbali kama mazingaombwe. Pia wapo Wakristo ambao huwatumia majini hao katika mambo yao kama vile kutafuta mali, watoto na kadhalika. Pamoja na hayo, Ukristo kwa ujumla haupatani na imani hiyo ya uwepo wa majini, ila kuna baadhi ya madhehebu kadhaa ya Kikristo ambayo huamini uwepo wa majini kwa kulinganisha na mashetani. Hivyo kwao hakuna jini mzuri wala cha nani, kwao hao wote ni majini wabaya, kwa kuwa wao na mashetani wote ni sawa. Kutokana na imani hiyo, basi kwao jini ni adui wa Mkristo yeyote yule, kama alivyo shetani mwenyewe, yani baba lao. Wakristo wa madhehebu hayo wamekuwa wakifanya maombi kwa watu ambao wanadhaniwa kuteswa na majini ili kuwafungua kutoka katika nguvu zao za uovu, sawa na pepo ambao Bwana Yesu mleta habari njema, yaani Injili, aliwatoa miilini mwa watu na kuwapa wanafunzi wake nguvu au mamlaka na uwezo wa kutoa majini hayo kwa watu.
Kwa ujumla wake, Mungu mmoja aliye mfalme wa siku ya malipo anaweza kukuepusha na kila jambo baya la hapa duniani pasipo kuangalia wewe ni wa dini gani, dhehebu gani au unamwabudu nani. Majini, mashetani na binadamu wote ni wa Mungu na ndiye asili ya vyote na wote watarejea kwake. Amin. Usisahau kusubscribe katika channel yangu ili kuendelea kupata story nyingi zaidi. Katika YouTube tunatumia jina la Kingtin54, TikTok tunatumia Kingtin54, lakini kule Instagram tunatumia jina la Maltini JR, Maltini JR 54.